محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. قوله تعالى بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم: واعلموا أن فيكم رسول الله لو يطيعكم في كثير من الأمر لعنتم ولكن الله حبب إليكم الإيمان وزينه في قلوبكم وكره إليكم الكفر والفسوق والعصيان أولئك هم الراشدون فضلا من الله ونعمة والله عليم حكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. إن أريد إلا الإصلاح ما استطعت وما توفيقي إلا بالله عليه توكلت وإليه أنيب. Maashara alhadirin, tuko katika Ijumaa ya mwisho ya mwezi wa Safar fungo 5, ikiwa leo ilikuwa ni tarehe 29. Tutaraji kwamba leo watu wameangalia mwezi na hatujapata habari yoyote kwamba mwezi umeonekana au haujaonekana kuingia mwezi wa Rabiul Awwal. Japokuwa hesabu za wenye astronomy na wenye kufuata hesabu watuambia kwamba mwezi kuonekana siku kama ya leo, kwa vile namna unavyozalika na namna unavyopotea itakuwa vigumu kwa zile nyakati ambazo kwamba tutafaa kuona mwezi. Walakin letu ni lile ambalo kwamba Mola Mtume sallallahu alaihi wasallam ametuhusia nalo la kuangalia mwezi. Kwa hivyo utaangaliwa mwezi leo, na ikiwa umeonekana basi kesho itakuwa ni tarehe 1 ya mwezi wa Rabiul Awwal, na ikiwa haukuonekana basi kesho tutakamilisha 30, na Ijumaa pili insha Allahu taala itakuwa ndiyo tarehe 1 ya Rabiul Awwal. Kwa nini nimeanza na haya? Ni kwa sababu sisi tulikuwa tukiendelea na aya zetu za faraidh ama aya za mirath, aya za kueleza mirath, yusikumullahu fi auladikum lidhakari mithlu hadhi al-unthayayn, mpaka mwisho wa aya, na aya inayofuatia walakum nisfu ma taraka azwajukum, mpaka mwisho unaoendelea. Tumeimaliza hii aya ya kwanza ambayo nifikiri ni aya 11 katika Suratul Nisa. Ilikuwa leo tuingie katika aya ya pili, walakum nisfu ma taraka azwajukum, katika zile aya tatu za faraidh. Walakin kwa sababu ya umuhimu wa mada kama hii, kwa sababu ya urefu wa aya kama ambayo kwamba tuwafaa tuingie ndani, tumeonelea kwamba leo tusiingie huko, kwa sababu kila ikifika mwezi wa Rabiul Awwal huwa tukiifunga darsa kwa sababu ya jalsat za Maulid, kwa sababu ya mihadhara ya Maulid ambayo kwamba yakiendelea misikiti mbalimbali kutoka tarehe 1 mpaka mfungo 6 uishe na mpaka mfungo 7 uingie na mpaka mwaka mzima huwa zikiendelea. Walakin kwa sababu ndio mwezi wake Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, mwezi aliozaliwa, na kwa sababu ya jalsat za mihadhara za Maulid nyingi zinazofanyika ndio huwa ikifungwa darsa, na tumeonelea haina haja tuingie katika aya ambayo kwamba tutaiwata katikati, kisha tukirudi tena pengine takuwa tumesahau tuanze kukumbushana tena. Tumeonelea afadhali tuiwate pale pale tulipokoma, kisha insha Allah taala tukirudi mfungo 7, na yatatangazwa insha Allah msikitini hapa wakati wa kuifungua darsa, tutaendelea kuziangalia zile aya zetu. Kwa hiyo tumeonelea kwa sababu tuupokea mwezi wa Rabiul Awwal, basi tumzungumzie Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na kabla hatujaingia ndani katika kumzungumza Mtume sallallahu alaihi wasallam, tuangalie huu mwezi wenyewe kwanza wa Rabiul Awwal. Mwezi wa Rabiul Awwal ni mwezi wa tatu katika kalenda ya Kiislamu, na kuna matukio mbalimbali ambayo kwamba yaliweza kufanyika au yaliweza kutokezea katika mwezi kama hunu. Itoshe kwamba tukio kubwa zaidi au tukufu zaidi kwetu sisi ni kwamba ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mbali na kwamba imetokezea matukio mengine kama hijra ya kugura mtume kutoka Makka kwenda Madina ilifanyika katika mwezi wa Rabiul Awwal, mpaka ikifika Masjid Quba, ukawa Quba ndio msikiti wa kwanza kujengwa, ulijengwa tarehe 8 wa mwezi wa Rabiul Awwal. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam kufika katika mji wa Madina alifika tarehe 12 ya mwezi wa Rabiul Awwal. Katika tukio kubwa, tukio ambalo kwamba liliweza kubadilisha Uislamu, tukio ambalo kwamba liliweza kuupatia nguvu Uislamu, Uislamu ukawa wajengwa baada ya kwamba Waislamu wamegura kutoka Makka, walikuwa wakinyanyaswa, wakipitia madhila, wakipitia mambo mbalimbali, kama namna tarikhi ilivyo wazi, na wakati wa hijra tuliweza kuyaeleza haya kwa urefu pia, namna gani Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata tabu, namna gani maswahaba radhiallahu anhum waliweza kuteswa mpaka Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamwamrisha mtume wake, akatoa ruhusa na kuambia kwamba watu wagure sasa kutoka Makka wende zao Madina. Haya yote safari ya hijra ikatokezea katika mwezi wa Rabiul Awwal, katika tukio kubwa lingine. Wengine watuambia kwamba Sayyidatuna Khadija kuolewa na Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, aliolewa katika mwezi wa Rabiul Awwal. Na Khadija radhiallahu anha wa alaiha salam, mmoja katika wanawake ambao kwamba wamekamilika, amekamilika. Tuambiwa kamula minar rijali kathir, waliokamilika katika wanaume ni wengi, walam yakmul minan nisai illa arba'a, wala hawakukamilika katika wanawake isipokuwa hawa wanawake wanne, wakiwemo Sayyidatuna Khadija radhiallahu anha, akiwemo Sayyidatuna Fatima binti Rasul alayha salam, akiwemo Asia alikuwa mke wake Firaun, akiweko Maryam binti Imran mamake Nabii Allah Isa alayhi salam. Hawa ndo wanawake ambao kwamba walikuwa wamekamilika. Waliokamilika katika wanaume ni wengi, lakini waliokamilika katika wanawake tukaambiwa ni hawa wanne peke yake. Alioteza dauri kubwa sana ya kumhami Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Wakati Mtume tumeeleza hapa yakipigwa vita Makka, ilikuwa ngao yake akirudi nyumbani, pumbazo lake Mtume sallallahu alaihi wasallam akirudi nyumbani ilikuwa ni Nana Khadija radhiallahu anha, akimwambia wewe huna lolote, wewe hakuna atakayeweza kukudhuru, wewe ni mtu mzuri, wewe wasema ukweli, wewe waunganisha vizazi, wewe wasaidia maskini, hutopata tabu. Akimtia maneno mazuri Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ndiye mwanamke ambaye kwamba aliletewa salamu na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia Sayyidina Jibril alayhi salam, alimfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, hadhihi Khadija aqriha assalam, huyu Nana Khadija basi mtolee salamu, salamu ambazo kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na akamwamrisha Sayyidina Jibril, akamwamrisha Mtume sallallahu alayhi wasallam, akamwambia ampatie bishara Nana Khadija kwamba peponi insha Allahu Taala atakuwa na nyumba min qasabin la saghab fihi wala nasab, atakuwa na nyumba Sayyidatuna Khadija peponi, nyumba iliyo mzuri iliyojengwa kwa lulu, nyumba iliyokuwa ni kasri kubwa ambayo kwamba ndani yake hamuna fujo wala hakuna matatizo yoyote, yani hakuna balaa zozote ambazo kwamba zitaweza kumpata. Mufasirina bila kuingia ndani katika kuieleza hadithi kama hini, ni kwamba wamwambia nyumba hini yaweza kuwa ni nyumba bimaana nyumba kweli, atakuwa na nyumba namna hiyo kama ilivyoelezwa kifasiri. Wengine akatuambia la, ni nyumba kwamba watu wake wataletwa karibu, atakuwa pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, atakuwa pamoja na mtoto wake Sayyidatuna Fatima alaiha salam, atakuwa pamoja na wajukuu zake Sayyidina al-Hasan wa Sayyidina al-Hussein. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atujalie na sisi tuwe na mapenzi ya kuwapenda wao insha Allah Ta'ala. Huyu ndiye Nana Khadija ambaye kwamba kuolewa kwake naye pia aliolewa katika mwezi huu wa Rabiul Awwal. Basi kwa matukio kama haya kupatikana maulama wengine ambao kwamba wakatuambia Kwa sababu ya matukio kama haya yaliweza kutokezea ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya hijra ya kugura Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya na Khadija kuolewa na Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ikawa mwezi wa Rabi'in al-Awwal ndio mmoja katika miezi mitukufu katika miezi ya Kiislamu. Japokuwa miezi mitukufu ilitajwa wazi wazi katika Qur'an pale Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia inna iddata ash-shuhuri 'inda Allahi 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal arda minha arba'atun hurum. Katika miezi 12 ambayo kwamba miezi aliyoimba Mola Subhanahu wa Ta'ala, kuna miezi minne ambayo kwamba ndio miezi mitukufu. Na miezi haya mitukufu Mtume sallallahu alaihi wasallam akatufafanulia, akatuambia katika hadithi iliyopokewa na Abi Bakra kwamba thalathatun mutawaliyat, miezi yenyewe kuna mitatu inayofuatana ambayo kama ni Dhulqaada na Dhulhijja na Muharram. Na baada hayo thalathatun mutawaliyat Dhulqaada wa Dhulhijja wa Muharram wa Rajab shahrun mudhar alladhi baina Jumada wa Sha'ban, na huu mwezi wa Rajab. Ikawa miezi minne ni haya Dhulqaada, Dhulhijja na Muharram na Rajab, ndio miezi ambayo kwamba imekuja nasi kwamba ni miezi mitukufu na ni miezi ambayo kwamba pia yana matukio ya kuelezwa katika Uislamu. Lakini kwa sababu ya Rabiul Awwal ndio tukio kubwa lilopatikana ni kuzaliwa Habibuna Muhammad, wakatuambia maulamai hata ilikuwa haina haja kutajwa kwamba hunu ni mwezi mtukufu, maadamu kilichotoka ndani au kilichopatikana katika mwezi wa Rabiul Awwal ni Mtume sallallahu alayhi wasallam, yatosha hiyo kwamba huu Rabiul Awwal ni mwezi mtukufu. Na kwa nini? Na yote haya kupatikana Mtume sallallahu alaihi wasallam ni neema kwetu sisi, ni fadhila kwetu sisi kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ni kupenda kwetu sisi na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio pale alipotuambia laqad manna Allahu 'ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu 'alayhim ayatihim wa yuzakkihim wa yu'allimuhum alkitaba wal hikma wa in kanu min qablu lafi dhalalin mubin. Laqad manna Allahu 'ala almu'minina, hakika Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewafanyia wema mkubwa, ametupatia neema kubwa. Neema yenyewe ni ipi? Idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim, pale alipowatolea, pale alipomtumiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, mtume kutokamana na sisi wenyewe, min anfusihim, yani kutokamana na sisi wenyewe kwamba ni bashar kama sisi, japokuwa mtume ni basharun la kalbashar, ni mwanadamu kama sisi, tutaweza kumfahamu lugha anayoizungumza. Ni mwanadamu kama sisi, yuwala na kunwa kama tunavyokunwa. Ni mwanadamu kama sisi, yuwafanya biashara kama tunavyofanya biashara. Kwa hivyo mambo yake Mtume sallallahu alaihi wasallam hayatokuwa na uzito kuyafahamu, kwa sababu ni mwenzetu katika maumbile yake. La kalbashari, kwa sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam yupokea wahi, qul innama ana basharun mithlukum yuha ilayya. Mtume sallallahu alaihi wasallam ambiwa, sema Mtume Muhammad, mimi ni mwanadamu kama nyinyi, ni basharu mithlukum, lakini tofauti baina yangu mimi na nyinyi, yuha ilayya, mimi natumiliziwa na naletewa wahi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Hata hapa nakumbuka wakati wa Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga, masahaba akituambia radhiallahu anhum kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akifunga, haonekani kufuturu, haonekani kufuturu. Yani watu wafikiri labda yeye wafunga yuwafunga yuwafunga hafuturu basi miezi yote, mpaka Mtume wa masahaba radhiallahu anhum kwa mahaba yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam na kutaka kumfuata kwa kila jambo ambalo kwamba walifanya, walikuwa na wao wataka kuiga vile anavyofanya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi na wao wakawa wafunga, wakafunga nao wakawa wafunga, lakini hawafuturu, wafunga hawafuturu, mpaka zikaja zikawalemea. Tuwaambia mpaka ikafika tarehe miezi kama tarehe 29 hivi, ilikuwa namna kama hii ya leo kwamba mwezi uonekane au usionekane. Ikawa basi ikatokezea kwamba kesho yake watu watakuwa hawafungi. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, bahati yenu nanyi, maana yake ilikuwa yuwaangalia tu, Kwamba hawa wataka kunifuata mimi yale ninayoyafuata, taban alhamdulillah, ndio sawa kufuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, ana lastu kahaiatikum abitu yut'imuni rabbi wa yasqin, mimi si kama mfano wenu nyinyi, mimi nalala, yut'imuni rabbi wa yasqin, mimi naenda kulala, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashaninuisha, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashanilisha. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivyo ni Mtume sallallahu alayhi wasallam ni mwanadamu kimaumbile yake kama sisi, ametumilizwa haya yote ni kwa sababu tupate kumfahamu, lakini si mwanadamu kama sisi kwa sababu mambo yake ni ya kiajabu ajabu kama haya namna tulivyoweza kuyaeleza. Ndio maana akatuambia Mwenyezi Mungu, qul, akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, innama ana basharun mithlukum yuha ilayya, lakini tofauti yangu mimi na nyinyi, mimi naletewa wahi. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na ikaja riwaya nyingine kwamba yasomwa min anfasikum, laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfasikum, kwa faa maftuh. Ile ya kwanza ni min anfusikum, hii ni min anfasikum, kumaanisha kwamba ni mtukufu kati yenu nyinyi. Na fi'lan Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa na kizazi chake ni kizazi kitukufu, kizazi kilikuwa kisafi. Hata mwenyewe sallallahu alayhi wasallam akituambia kwamba kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah min ladun Adam ila an waladani abi wa ummi. Kharajtu min nikahin, mimi nimetoka kwa ndoa zilizofungwa kihalali, kwamba ni nikah huyu na huyu ameunganishwa, akatoka huyu na huyu akaunganishwa, nikah ambazo kwamba zilikuwa za sawa kulingana na sheria za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Namna gani walikuwa wakiwezeshana hayo, tutarudi kwenye tarehe kama yako. Lakini kharajtu min nikahin wa lam akhruj min sifah, wala sikutokamana na uchafu, uchafu wa zinaa, uchafu wa kudhulumia wanawake, uchafu wa kinamna yote. Min ladun Adam, kutoka kwa baba yetu Nabii Allah Adam alayhi salam, na kupambana na kutolewa akapatiwa Hawa, wakazaa wakazaa, ila an waladani abi wa ummi, mpaka nile mamangu na babangu waliponizaa. Kizazi kitukufu, kizazi ambacho kwamba kilikuwa safi, ndivyo alipotoka Habibuna Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kwa hivi laqad manna Allahu ala almu'minina idh ba'atha fihim rasulan min anfusihim yatlu alayhim ayat, Mtume huyu sallallahu alayhi wasallam akiwasomea aya za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, anazoziteremshia, akizibalighisha, akizifikisha kwa masahaba radhiallahu anhu, wayuzakihim, na akiwatakasa, akiwatakasa kwa kuonesha kwamba haya ndiyo ya sawa ya kufuatwa na haya ndiyo si ya sawa, epukaneni nayo, akiwasafisha nafsi zao, akiwasafishia maisha yao kwa kuwaonesha kwamba hili ni la sawa na hili si la sawa. Wayuzakihim wayuallimuhumul kitaba wal hikma, na akiwafundisha Qur'ani aliyoteremshiwa sallallahu alaihi wasallam, akiwafundisha na akiwapatia hikma, maneno yake ya hikma, hadithi na yote ambayo hikma waliokuwa wakichukua kwa Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndo Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha Qur'ani ikaendelea mbele kutuambia, baada ya kwamba tushajua kwamba mwezi wa Rabiul Awwal ndio mwezi ambao kwamba alizaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kufikishiwa mtume kwetu sisi ni neema kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kama namna tulivyoeleza. Qur'ani katika aya nyingine ikatuambia, wa'lamu anna fikum rasulallah, jueni kwamba ndani yenu, jueni kwamba miongoni mwenu, jueni kwamba ndani ya nyoyo zenu Rasulullah, wana mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ambao kwamba ni Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa nini maswahaba waliambiwa namna hii? Maswahaba waliambiwa hivi kwamba silimisheni amri zenu kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakikisheni mkiwa na mtume hamusemi maneno ya urongo, hakikisheni mkiwa na mtume hamumsingizii Mtume sallallahu alaihi wasallam, wala hamufanyi machafu, wala hamufanyi mabaya, wala hamumsingizii yoyote kwa sababu yote mnayoyafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapewa habari.
Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akipewa habari za masahaba zake radhiallahu anhu, bali hata wengine ambao kwamba si masahaba. Tuliwahi kueleza hapa katika aya za nyuma tulikuwa tukitafsiri kisa cha Sayyidina Abu Bakar na Fanhas. Fanhas alikuwa ni mkubwa katika Mayahudi. Sayyidina Abu Bakar katika pite pite zake Madina aliingia katika nyumba hii ya Fanhas, na walikuwa Mayahudi zamani baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kugura Madina, walikuwa wakikusanyana wakifanya mitingi mitingi zao, wakiangalia namna gani tutaweza kuvunda Uislamu na namna gani tutaweza kuziangalia hizi biashara yetu na mambo yetu tulikuwa tukiyafanya kabla ya Mtume sallallahu alaihi wasallam hajagura kwenda Madina. Kuingia Mtume sallallahu Sayyidina Abu Bakar akawaeleza, nyinyi bana, kwa nini hamwingii katika Uislamu? Uislamu kwa nini hamuamini Mtume sallallahu alaihi wasallam? Mtume ambaye kwamba wazi wazi imekuja mambo yake katika Taurat, dalili zake ziko katika Taurat, alama zake ziko katika Taurat, wazi wazi mwamuona huyu ni mtume wa kweli, kwa nini mkakataa? Fanhas akatoa maneno ya istihzai ya kumjibu Sayyidina Abu Bakar, akamwambia, vipi tutaingia katika Uislamu na Mungu wenu wenyewe mmaskini nyinyi? Mungu wenu mmaskini ataka sisi tumsaidie, tumkopeshe yeye. Haya ilikuwa ni baada ya kushuka ile aya, man dha alladhi yuqridu Allaha qardan hasana fayudha'ifahu adh'afan kathira wallahu yaqbidhu wa yabsutu wa ilayhi turja'un, kwamba nani atakayeweza kumkopesha, ndio lugha iliyotumika hapa. Sasa kwa sababu ya stihizai pale wakimwambia Saidina Abubakar, wewe mwenyewe Mola wako maskini ataka sisi tumkopeshe tena, kisha baada tushamkopesha Mwenyezi Mungu atuambia kwamba ataturudishia Mola wenu. Farhasa akitumia lugha za stihizai akimwambia Mola wenu asema tena wakati wa kurudisha ataregesha mara mbili mara tatu. Hiyo si ndio riba ambayo kwamba yeye atukataza? Kistihzai ni lugha ya stihzai ambayo kwamba Fanhasa alitumia kumjibu Sayyidina Abubakar, vipi tutamwamini Mola wenu na mambo yake ni kama hayo? Kwa hasira Sayyidina Abubakar alimchapa mbao moja Fanhas. Fanhas akakimbia mbio mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wakati huo kulikuwa na ule mkataba wa amani ambao kwamba ulikuwa kwa Madina. Akaenda akamwambia Mtume, ewe Muhammad, angalia namna gani sahibi yako alivyonifanya, amenichapa mbao bila kufanya lolote, akafanya hivi, akaenda kushtaki kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini naye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akampa habari habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na hapa ndio mahali shahid tunapopataka, akimwambia laqad sami'a Allahu qawla alladhina qalu inna Allaha faqirun wa nahnu aghniya. Akimwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakika tumesikia sisi maneno ya wale waliosema kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni fukara na wao ndio matajiri kushinda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Mtume alimuita Saidina Abubakar akamwambia jieleze. Saidina Abubakar akamwambia, huyu ameniambia maneno kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na huku Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ashamthibitishia, ashamfungulia, ashamletea habari ya yale ambayo kwamba yaliweza kufanyika. Akamwambia, wewe wasema urongo Fanhas, ni kweli haya maneno ya Saidina Abubakar alivyotuambia kwamba wewe umesema hili na hili na hili. Fanhas akawa ni mwenye kwenda zake. Huyu ndio habibuna Muhammad. Ndio masahaba pale walipoambiwa wa'lamu anna fikum rasulallahi, ni kwamba fanyeni mtakalolifanya, lakini mujue Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapoa habari. Hata wakati wa Fathi Makka, tukitoa mfano mwingine, wakati wa Fathi Makka, baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kumwamrisha Sayyidina Bilal radhiallahu anhu apande juu ya Al-Kaaba aweze kuadhini, wale Makuraishi walikoko pale wengine ambao kwamba bado walikuwa hawajasilimu na wengine pia washasilimu, lakini pale walikuwa wakitoa maneno ambayo kwamba si mazuri. Anasema leo mtumwa wa Kihabashi ndio yuwapenda juu ya Al-Kaaba. Mwingine anasema nashukuru mimi, mtoto wa Abi Lahab anasema nashukuru mimi babangu amefariki kitambo, hakuweza kuona haya mambo kwamba Sayyidina Bilal ndio ampenda juu ya Al-Kaaba. Na wengine wakasema, kila mmoja akasema maneno yake. Aba Sufyan akamwambia, yani na mimi ningesema kama mnavyosema, lakini nachelea sije Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari ya haya maneno ambayo nitakayozungumza. Na fi'lan Mtume sallallahu alaihi wasallam akapewa habari ya hayo kwamba Makureishi hawa wasiokuwa Waislamu wamesema kadhaa wa kadhaa wa kadhaa, na akaenda akawaambia Sayyidina Muhammad, akaenda akawaambia kwamba nyinyi nimepata habari zenu, mumesema hili na hili na hili. Ikawa moja ni katika sababu ya baadhi yao muslimu kuingia katika Uislamu. Sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndio Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa'lamu anna fikum rasulallah law yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau Mtume sallallahu alayhi wasallam angekuwa yuwasikiza nyinyi, angekuwa yuwatii amri zenu, ingekuwa yuwafuata rai zenu, la'anittum, basi mungepata shida kubwa, mungepatikana na mashaka, mungepatikana na mambo makubwa ambayo kwamba ya kuwaudhi na ya kuwalemea nyinyi. Hii ni dalili ama tuweza kuiangalia tukasema kwamba yoyote, kwamba ukiona kwamba wewe humfuati Mtume sallallahu alaihi wasallam na wakambali na mafundisho yake na ukawa wewe wayafuata makatazo ambayo kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ametukataza tusiyafuate, basi tutapata shida, kwa sababu tukifuata hawa za nafsi zetu, tukifuata mambo ambayo kwamba sisi akili zetu tu bila kufikiria, bila misingi, bila sheria zozote tukawa tuzifuata, bila shida, bila shaka ndo tutapata mashida ambayo kwamba tufanya. Kwa hivyo la sawa la kufuatwa ni kufuata yale ambayo kwamba ameamrisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yale ambayo kwamba ameamrisha Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatopata matatizo. Ndio maana Mtume hapa tu masahaba akaambiwa lau yuti'ukum fi kathirin min al-amri, lau ingekuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ni mwenye kuwafuata nyinyi, ni mwenye kuwatii nyinyi, ni mwenye kuwasikiliza nyinyi katika mengi katika amri zenu na rai zenu, la'anittum, basi mungepotea. Ndio pale katika vita vya Badri, ikiwa sikukosea, wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam alipanga jeshi, tusimameni hapa ama hapa ama hapa, masahaba radhiallahu anhum walimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam, watoa rai hini kwamba wewe ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, ama watoa rai hini kwamba wewe ni Muhammad tu, ni mtu kama sisi wengine? Akamwambia kama Muhammad. Akamwambia basi madamu si rai ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi sisi tuna maoni kwamba tusimame mahali kadhaa. Kumaanisha kwamba lau ingekuwa ni rai ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi maswahaba wangekuwa tayari kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa lolote vile, bila kufikiria, bila kufanya matatizo yote, kwa sababu wajua kwamba wao wako na Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum walakinna Allah habbaba ilaykum al-imana wa zayyanahu fi qulubikum, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameipendekeza imani kwenu nyinyi, wa zayyanahu fi qulubikum, na akaipamba hii imani katika moyo wenu, akaipamba kwamba nyinyi mkaweza kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na hii ndio iman. Iman haitokamilika kwa mmoja wetu isipokuwa kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutaka wao waamini zaidi na kuwafanyia rahisi mambo yao katika kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wakaijaza huba ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam masahaba radhiallahu anhum. Na mwenyewe Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wan nasi ajma'in. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatuambia, haitokuwa imekamilika imani ya mmoja wenu, haitokamilika imani ya mmoja wenu hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi, mpaka iwe mimi ili Mtume sallallahu alaihi wasallam napendekeza zaidi kwake yeye min walidi, kumshinda wazazi wake au kumshinda mzazi wake, wa waladihi, na kushinda watoto wake au mtoto wake, wanasi ajma'ina, na watu wote duniani. Na hata pale Sayyidina Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu alipomfuata Mtume au alipomwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, la anta ahabba ilayya min kulli shay illa nafsi allati baina jambai. Kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, mimi nakupenda wewe kushinda vitu vote isipokuwa nafsi yangu kwamba iko baina ya mbavu zangu. Yaani mimi najipenda sana kushinda kukupenda wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia Sayyidina Umar, bado lan yu'mina ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min nafsihi, hatakuwa amekamilisha imani mmoja wenu Mpaka iwe mimi napendekeza zaidi kushinda nafsi yake. Maneno mazito ambayo kwamba Sayyidina Umar alienda akayafikiria, akayazingatia, kisha akarudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, akamwambia Mwenyezi Mungu. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, la anta ahabba ilayya min nafsi min kulli shay'in, la anta ahabba ilayya min nafsi, kwamba mimi nakupenda wewe Mtume sallallahu alaihi wasallam kushinda hata nafsi yangu. Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo akamwambia, alana ya Umar, sasa ndo imekamilika imani yako wewe Umar. Kwa hivyo kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio kuikamilisha imani yako, na hivi ndio walivyokuwa masahaba radhiyallahu anhu. Sayyidina Ali karramallahu wajha alayhi salam radhiyallahu anhu alimwambia, aliulizwa, kaifa kana hubbukum li rasulillah, vipi yalikuwa mapenzi yenu kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam? Sayyidina Ali akamjibu akawajibu akamwambia, wallahi kana wallahi ahabbu ilayna min amwalina wa auladina wa abaina wa ummahatina walma'u albarid min adh-dham'a. Sayyidina Ali akawajibu akamwambia, mapenzi yetu sisi kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam yalikuwa zaidi ya kuwapenda wazee wetu, yalikuwa zaidi ya kuwapenda watoto wetu, yalikuwa zaidi ya kupenda mali yetu, lilikuwa zaidi. Yani akatoa mfano, tasawwar, wewe una kiu sana, alafu upate maji ambayo kwamba ni baridun lisharbi, yani maji matamu mazuri, temperature zake mzuri, si baridi sana wala si moto. Maul baridi min adh-dham'a, yani yale maji baridi namna gani ataweza kuyakukumia ayanywe kwa utamu wake na kuyapenda kwake. Asema sisi basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ni zaidi ya hayo, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mwanamke mmoja alikwenda kwa Sayyidatuna Aisha radhiallahu anha baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kufariki, akamwambia Sayyidatuna Aisha, nifungulie na mimi nione kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kama tunavyofahamu, Mtume alizikwa katika chumba cha Sayyidatuna Aisha, mabaina qabri wa mimbari rawdatun min riyadhil janna. Akamwambia Sayyidatuna Aisha, yule mwanamke, nifungulie na mimi nione tu kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Sayyidatuna Aisha kumfungulia na kuiona, tuambiwe kwa mahaba yake ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi alilia na yeye mpaka akafariki, sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndio Mtume. Mpaka Aba Sufyan alisema maneno yake akiwaambia, akisema, ma raaitu ahadan yuhibbu ahadan ka hubbi ashabi Muhammadin Muhammada, asema kwamba mimi sijawahi kuona watu wala sijawahi kumwona mtu akimpenda mtu kama namna ya masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wasallam wanavyompenda Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Ikawa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupendekeza imani, kuwafanyia watu sahali imani zao ni kuwafanyia sahali mahaba yao ya kumpenda Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walakin Allah habbaba ilaykumul imana wa zayyanahu fi qulubikum, na akaifanya mzuri katika moyo wenu, akailainisha katika moyo wenu. Ndio ikawa mambo. Hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatuambia katika Qur'an, man yuridillahu an yahdiyahu yashrah sadrahu lilislam wa man yurid an yudhillahu yaj'al sadrahu dhayiqan harajan kaannama yas'adu fi sama. Mwenyezi Mungu atuambia, man yuridillahu an yahdiyahu, Mwenyezi Mungu anayemtaka kumuongoza basi yashrah sadrahu lilislam, Mwenyezi Mungu humkundulia katika Uislamu, akamfanyia sahali mambo yake, akamfungulia, akamuonesha. Allahu waliyul ladhina amanu yukhrijuhum minadh-dhulumati ila an-nur. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutoa katika magiza akitupeleka katika mwangaza, katika nur, nuru ya Uislamu, nuru ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Kwa Mwenyezi Mungu hukulainishia moyo wako ukawa uko karibu kubeba, ukawa ni sahali kutukua, ukawa ni rahisi kukubali. Ndio maana yashrah sadrahu lilislam, au maana ya kwamba zayyanahu fi qulubikum, ni kwamba moyo wako umefanywa sahali. Wewe ukiambiwa lolote madamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi hutofikiria mara mbili.
Madamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifanya, basi na wewe utalifanya. Madamu ni Mtume sallallahu alaihi wasallam ameliamrisha, na wewe utalifanya. Madamu Mtume sallallahu alaihi wasallam amelikataza, na wewe utakaa mbali na makatazo kama hayo. Wazayyanahu fi qulubikum wa karaha ilaykumul kufra wal fusuqa wal isyan. Baada ya kuwa ashaipamba, baada ya kuwa ashawalainishia, baada ya kuwa ashawafanyia sahali, karaha ilaykumul kufra, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwafanyia kwamba kule kumkufuru yeye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waona ni kirahi, kwamba waona si sawa, kwamba waona ni uchafu. Taban, ikiwa kitu wewe mwenyewe akiona ni makruh, bila shaka utakiepuka. Kwa hivyo kule kumkufuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wa kuepuka nalo kufanyia haya ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala mwenyewe kwa nguvu zake. Wakaraha ilaykumul kufra wal fusuq, na uchafu, uchafu wa aina yoyote, uchafu wa kusema urongo, uchafu na mengine yoyote, ikawa kwako ya wasahali mambo kama haya. Wal usyani, na maasi yoyote ya kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumwasi Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Kabla hatujaendelea mbele, je, haya yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala waliambiwa tu Makuraishi au waliambiwa tu masahaba radhiallahu anhum kwamba sisi hatumo katika haya? Mwenyezi Mungu, Mtume sallallahu alaihi wasallam ashafariki, waliambiwa wale kwamba mkiwa waalamu anna fikum rasulullah, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na nyinyi. Je, yuko na nyinyi tu pale pale kwamba sasa hivi sisi hatuko na Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam akalijibu hili akituambia, hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wangu ni bora kwenu nyinyi na kule kufa kwangu kwamba mimi siko pia ni bora kwenu nyinyi. Hayati khairun lakum, uhai wangu ni bora kwenu nyinyi. Kinamna gani? Kwamba wanao pale wa sahaba radhiallahu anhum wanaye Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwafundisha, akiwaelekeza, akiwaongoza, akiwapumbaza, akiwafanya lote la kuwafanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na walikuwa wakitaka lolote walikirudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hakuna mushkil. Lau una matatizo yoyote wewe au ufahamu wowote au una swala lolote, basi Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa yuko wakati ule. Wa mamati khairun lakum, na pia kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi. Kinamna gani? Tu'radu alayya a'malakum, amali zenu nyinyi naletewa mimi, naoneshwa. Mtume sallallahu alaihi wasallam atuambia kwamba baada yeye kwamba amekufa sasa yuko kaburini, lakini na amali zetu Mtume sallallahu alaihi wasallam yuoneshwa. In kana khairan hamidtu llaha, ikiwa zile ninazozioneshwa yale mambo yenu ninayooneshwa, kila mmoja hapa Mtume sallallahu alaihi wasallam yaona mambo yake. Kwa hivyo yale mambo mimi mnayoyafanya ninayooneshwa yakiwa ni ya khairi, hamidtu llaha alaihi, basi namhimidi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, namshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba ummati wangu wafanya mambo ya sawa, kwamba ummati wangu wako katika ndia ya sawa. Wa in kana sayian au in kana sharran astaghfartu llaha alayhi, basi ikiwa na hayo ninayoonyesha mimi ni mambo ya shari, basi mimi nawaombea istighfari kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala sallallahu alayhi wasallam. Utaona kwamba hata sasa hivi tusione kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam hayuko ndio tuweza kusema urongo. Tusione kwamba Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam tuweza kufanya mambo kwamba si ya sawa. Na hunu ni wasia usikum wa nafsi maasha alhadirin. Tusionekane kwamba sisi ndio tumejitakasa au sisi labda ndio la. Hunu ni wasia usikum wa nafsi almudhniba, nahusia na kujihusia mimi kwanza nafsi yangu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam yuko na sisi. Mtume sallallahu alayhi wasallam yuoneshwa amali zetu. Itoshe kwamba sisi tukimswalia Mtume sallallahu alayhi wasallam au tukimtolea salamu Mtume sallallahu alayhi wasallam kwamba kuna malaika, inna lillahi malaikatun sayyahin, kuna malaika ambao kwamba watembea, kazi yao wao wamfikishia Mtume sallallahu alaihi wasallam salamu kwamba sisi twazitoa tumpelekea. Hadithi sahihi kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam yuwapata salamu zetu. Kwa hivyo kumaanisha na mambo yetu yuwapata, na ikiwa yuwapata mambo yetu kumaanisha na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na sisi. Ndio maana Hata aya hii ni yatuhusu tukiambiwa kwamba wa'lamu anna fikum rasulallahi law yuti'ukum fi kathirin min al-amri la'anittum, kwamba nyinyi na nyinyi Mwenyezi Mungu na Mtume sallallahu alaihi wasallam yuko na nyinyi, msione kwamba ni wakati ule peke yake. Kwa hivyo la kufanya, ikiwa tunataka kuongoka, ikiwa tunataka mambo yetu yawe ya sahali, ikiwa tunataka mambo yetu yawe mazuri, basi mfuateni Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wasallam. Na ndivyo maswahaba walivyokuwa, na baada ya kuwa wao wamekubali kumfuata Mtume, na baada wao wamekubali kusalimisha amri zao kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, habbaba ilaykumul iman wa zayyanahu fi qulubikum, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipendekeza imani kwa wao, kumaanisha hata sisi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tutufanyia sahali imani zetu, na tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tufanyie sahali, tuwe wenye kumwamini Mtume na kumwamini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, haki ya kumwamini wao wawili Subhanahu wa Ta'ala na Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Mpaka hapa ifahamike, itoshe kwamba lazima tumuingize Mtume sallallahu alaihi wasallam katika maisha yetu, katika majumba yetu. Na siku zote haya twayasema, si mara ya kwanza wala nafikiri si haitakuwa mara ya pili tukisema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyanja zote, katika fani zote, katika field zote utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Utampata Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mtoto, alizaliwa akawa ni mtoto. Angalia namna gani alivyokuzwa Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka isubiriwe afike miaka 40 ndo atumiliziwe, ndo atumilizwe kwa ni Mtume sallallahu alaihi wasallam. Dhahiri al-amri, ikiwa ni mtume alikuwa ni mtume kabla hata Nabii Allah Adam alayhi salam hajaumbwa. Na kwa nini twayasema haya? Ni dalili yeye mwenyewe Nabii Allah Adam baada ya kufanya yale makosa alipokuwa peponi, baada ya kula lile tunda kwamba walikuwa wamekatazwa wasile, akataka kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, akamwomba msamaha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kupitia, akatawasal kupitia kwa Sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala muulize, umemjuaje huyu Sayyidina Muhammad wewe mpaka uwe watawasal na yeye ama waomba msamaha kupitia yeye? Akasema, mimi pale uliponitia ruhu, pale nilipotiwa ruhu mimi, nilipoinua kichwa changu kuangalia, niliona katika kawaidi za arshi yako, katika matendeo ya arshi yako, katika miguu ya arshi yako imeandikwa la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Nikajua tosha kwamba haitowezekana kwamba jina lako litaambatanishwa na jina la mtu mwingine isipokuwa ni kipenzi, ni mtu au ni mja ambao kwamba ni kipenzi kwako wewe. Nikajua wazi nikimtaja Muhammad mimi mambo yangu yatakuwa sawa sawa. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam mambo yake yalikuwa kabla hata hajazaliwa, kabla hajatumilizwa. Walakin kama tulivyosema kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam ni min anfusikum, ilikuwa ni mwanadamu kama sisi, na kwa sababu ni mwanadamu kama sisi ikawa lazima azaliwe, na baada ya kuzaliwa akawa sasa ni mtoto, akapitia marhala ya utoto, akapitia marhala ya ubarobaro, akatengenezwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akapewa vifaa vya kupatiwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kujengwa ili aweze kuibeba ile risala kwa wanadamu wake Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hivyo tukitaka kujua namna ya kuwalea watoto wetu, rudi umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyolelewa, na rudi umwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyowalea watoto wake. Ukitaka kumwangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam kama baba, rudi uangalie namna gani alivyowalea watoto wake. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama mume, mwangalie namna gani alivyokuwa akiamiliana na wake zake. Ukitaka kumjua Mtume sallallahu alaihi wasallam kama rafiki, rudi uangalie namna alivyoamiliana na masahaba zake. Ukitaka kumjua Mtume kama mfanya biashara, Mtume alifanya biashara, Mtume alitunga mbuzi, Mtume sallallahu alaihi wasallam, kokote unapoingia utampata Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana tukaambiwa laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana, kwamba kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam ndio tutapata kielelezo chema. Na namna hii ndio utaona kwamba mambo yetu yote tukitaka basi turudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na wale waliomuingiza Mtume katika majumba yao Wale waliofurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam waliweza kunali saada, waliweza kupata faraja baada ya kuwa wale waliokuwa nayo. Tutoe mifano tu hapa, na naona ni bado kama dakika 10 kabla ya adhan, na leo alhamdulillah tunaye al-akh Said Muhammad bin Said Fawz bin Said Muhammad Talib Ar-Rudaini. Inshallah naye tutapenda katika zile dakika za mwisho baada ya adhan naye tutilie taalik. Ni ndugu yetu ambao kwamba tulikuwa naye Mombasa, lakini siku hizi yuko Nairobi, lakini alhamdulillah tumempata hapa, ni fursa adhim tuko naye na inshallah naye tutamsikia naye. Walakin tutoe mifano ya baadhi ya mifano ya watu ambao kwamba waliweza kumpokea Mtume sallallahu alaihi wasallam na mambo yao yakaweza kubadilika. Mwangalie Sayyidatna Halimatu Saadia. Na Halimatu Saadia ndio aliyomnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wasallam, miongoni mwa wanawake ambao kwamba waliweza kumnyonyesha Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Na haya yalikuwa yakitokezea katika Uarabu, walikuwa wakifika wakati watoto pale wakishazaliwa, huja watu kutoka mashambani wakaja wakachukua watoto pale Makka wakaenda nao. Mmoja katika sababu walikuwa ni kazi wakifanya wale wanawake, kwamba ni kazi ndio pato lao, ile alikuwa kwa wale watoto na kuwasondesha na kuwaangalia na kuwakuza mpaka wawe wakubwa. Nyingine sababu ilikuwa ni yale mazingira ya pale Makka, kwamba watu tofauti tofauti walikuwa wakija pale katika mji wa Makka, wafanyi biashara wakija kutoka Yaman, wafanyi biashara wakija kutoka Sham na kwingine na kwingine, wakidirikana pale Makka, kukapatikana tabia tofauti tofauti. Hawa ni watu wa Sham wana tabia zao, watu wa Yaman wana tabia zao, watu wa Habasha, watu wa Sin, watu wa Rum, watu wa kila mbalimbali. Kusipate kuharibika ile mila ya Waarabu, wakawa watoa watoto wao wakienda mbali na mji ili wapate kulelewa na yale malezi ambayo kwamba wao wenyewe walikiona ndio malezi ya sawa. Ya tatu, walikuwa yale mazingira yenyewe pale Makka, hali ya anga, hali ya wedha ilikuwa si mzuri. Basi pia kulikuwa na magonjwa magonjwa na mambo mengine, ikawa moja katika sababu pia wao walikiwatoa watoto wao. Kwa hivyo wanawake walikuwa wakija, na kila wakija kwa sababu hizi tulizozitoa, walikuwa wakifuata wale matajiri matajiri, wakichukua watoto wao wakiwa wajua hapa kwamba sisi tukishamaliza kazi yetu hapa kuna kitu sisi tutapata, tutalipwa, tutapata nguo, tutapata chakula, tutapata kila kitu kutoka kwa yale malipo yao ya kuangalia wale watoto. Kwa hivyo kila wakipita kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya umaskini wao alikuwa hakuna mtu amemtaka. Hata yeye na Halima radhiallahu anha mara ya kwanza alikuwa akipita tu, alipita akazunguka, lakini yeye mwenyewe naye alikuwa na punda wake ambao kwamba hana nguvu. Sasa wale wengine katika matembezi yao walikuwa wakimshinda. Alikuwa na ngamia wake, alikuwa hata hana chakula, walikuwa wanandaa nyumbani kule, mazao yao yalikuwa si mazuri. Basi ikifika mpaka jioni, sasa msafara warudi kwao manyumbani kwao, sasa kila mmoja ashabeba mtoto wake wa kumlelea. Na Halima akasema, la, mimi siwezi kurudi bila mtoto, hata kama ni yule mtoto yatima ambao kwamba tulimwata wakikusudia Mtume sallallahu alaihi wasallam, basi nitarudi nimtukue huyo huyo, kisha tutajua mbele namna ya kufanya. Akarudi wakamtukua Habibuna Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tukisoma katika sira tuambiwa kumweka tu Mtume sallallahu alaihi wasallam katika mikono yake na katika kifua chake, kifua chake kiliweza kujaa maziwa. Na hapo yeye mwenyewe pia ana mtoto mdogo Al-Harith ibn Abdul Uzza, na Halima alikuwa na Al-Harith. Alikuwa Al-Harith pia yeye ni kulia tu, kwa sababu mamake hana maziwa, hawezi kumnyonyesha. Basi kwa ndaa alikuwa akilia usiku hawalali. Lakini tuambiwa kumtukua Mtume tu sallallahu alaihi wasallam, kumweka katika mikono yake, kifua chake kiliweza kujaa maziwa. Akanwa yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akanwa na Al-Harith. Siku hiyo Al-Harith akalala murtah, bila fujo, bila kulia, bila chochote. Kingamia chao kilikuwa wamekuja naye, maziwa yamejaa, wakakamua wakanwa na wao, na yakabaki mengine mengi. Wakati wa kurudi sasa na msafara warudi zao, punda wake yule ndio alikuwa sasa ndo mwenye nguvu. Kwa sababu ya nini? Kwa sababu ni punda alikuwa amembeba Mtume sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi wasallam.
Ikawa sasa ni mwenye kuwapita wote, mpaka wale wengine walikuwa wakishangaa, ah, huyu si kile kipunda cha Halima, kigoroa kilikuwa kikitembea hakina nguvu, lakini akawa mwenye kuwapita. Akifika nyumbani Sayyidatuna Halima, mazao katika shamba lake, mifugo yake, tuambiwa walikuwa wakienda kulisha, wakirudi wamerudi wamenona na wamejaa maziwa. Na wale wengine wakiona vile, walikuwa wakiwaambia watungaji mbuzi wao, wapelekeni pale wanapotunga wale mifugo ya Halima, basi na nyinyi pelekeni pale pale. Wakienda pale pale wakilisha hizo hizo, lakini hawana Mtume sallallahu alaihi wasallam katika nyumba yao. Ikawa sasa ndio sababu ya kufungukiwa na Halima radhiallahu anha, mpaka mume wake akimwambia, safari hii tumebeba kiumbe kitukufu. Bila kuendeleza sana hichi kisa, mpaka wakafika na Mtume sallallahu alaihi wasallam kukua kwake alikuwa akikua haraka haraka na namna hii. Maallu shahid ni kwamba na Halima tu kumtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweka katika nyumba yake, ikawa ndio sababu yeye kufungukiwa katika riziki yake na mambo yake. Tumwangalie mfano mwingine kwa sababu ya wakati. Mwangalie Thuwaibatul Aslamia. Thuwaibatul Aslamia ilikuwa ni kijakazi cha Abu Lahab, ilikuwa ni slave wa Abu Lahab. Wakati wa kuzaliwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, Thuwaibatul Aslamia akatoka mbio mpaka kwa Abu Lahab kumwambia kwamba ndugu yako amezaa, yani ndugu yake Abdullah ibn Abdul Muttalib, ndugu yako amezaa. Abu Lahab kwa furaha yake ile akamwata huru, ikawa sababu ya Thuwaibatul Aslamia kutoka katika utumwa kuwa sasa yeye ni mwanamke huru ni kutoa habari tu kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amezaliwa, sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wasallam, kufurahika na habibuna Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Mwangalie na watatu huyu huyu Abu Lahab laanatullahi alayhi. Abu Lahab kwa sababu ya kumwata huru Thuwaibatul Aslamia, kwa sababu ya furaha kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amezaliwa, yani Abu Lahab pia alifurahikia mazazi ya kuzaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na furaha yake alidhihirisha namna gani? Alidhihirisha kwa kumwata huru Thuwaibatul Aslamia. Tuambiwa kwamba Sayyidina al-Abbas, ndugu yake Sayyidina al-Abbas ibn Abdul Muttalib, alimuota Abu Lahab baada ya shafariki, akimwambia tupe habari za huko. Abu Lahab akamwambia huku mambo si mazuri. Taban tufahamu kwamba Abu Lahab aliangamizwa, tabbat yada abi lahabin wa tabba ma aghna anhu maluhu wa ma kasab sayasla naran dhata lahab wa imratuhu hammalat alhatab fi jidiha hablum min masad. Abu Lahab alikuwa haina shaka kabla hajafa yeye alikuwa tayari ashabashiriwa kwamba ni mtu wa motoni, ashapewa habari kwamba yeye ni mtu wa motoni. Basi akimwambia katika ndoto Sayyidina al-Abbas kwamba mimi huku mambo si mazuri na naadhibishwa, isipokuwa ikifika siku ya Jumatatu adhabu yangu yakhafifishwa, adhabu yangu huwa ya takhfif, naona raha kidogo ikifika siku ya Jumatatu. Kwa sababu gani? Kwa sababu siku ya Jumatatu ndiyo siku aliozaliwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, siku ya Jumatatu tarehe 12 Rabiul Awwal, na ndio siku alifurahikia Abu Lahab kwa kumwata huru Thuwaibatul Aslamia. Hata shairi akatwambia maneno yake maarufu, in kana hadha kafirun jaa dhammuhu wa tabbat yadahu fil jahimi mukhallada ata anna yawma al-ithnaini daiman yukhaffafu anhu lisururi bi Ahmada fama dhannu bil abdi alladhi tula umrihi bi Ahmada masruran thumma mata muwahhida. In kana hadha kafirun jaa dhammuhu, ikiwa huyu kafiri ambao kwamba mambo yake destiny yake ilikuja wazi wazi kwamba huyu ni mtu wa motoni, watabbat yadahu fil jahimi mukhallada, na ikawa imeangamia mikono yake na ikawa ni mtu wa motoni wazi wazi kwamba huyu ataingia motoni yeye na mkewe. Ata anna yawma al-ithnaini daiman, imekuja imepokelewa kwa hii riwaya ambayo kwamba tumesoma kwamba kila siku ya Jumatatu yukhaffafu anhu, ukhafifishiwa yeye adhabu hiyo yake ambayo kwamba yuko motoni, lakini adhabu yafanya takhfif siku ya Jumatatu. Sababu lisururi bi Ahmada, kwa sababu ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kufurahika na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fama dhannu bil abdi alladhi Je, tumdhanie vipi mja ambayo kwamba tula umrihi, maisha yake yote yeye amededicate ni kwamba tumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, bi Ahmad masrura thumma mata muwahida, na akawa atakufa katika ndia hiyo ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Furaha ya kumfurahikia Mtume ni kwamba ya kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam na kukubali na kufahamu kwamba Mtume ni neema, na kwamba uongofu uko kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na kwamba kufaulu kwetu ni kurudi kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio furaha ya kumfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Haya ni baadhi ya mifano ya wale watu ambao kwamba waliweza kumtukua Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakamtia katika majumba yao, wakamtia katika nyoyo zao, ikawa kwenda kwao ni kumfuata Mtume sallallahu alaihi wasallam. Tumalizie kwa aya, qul in kuntum tuhibbuna Allaha fattabi'uni yuhibbukum Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam aambiwe, waambie, ikiwa nyinyi kweli mwampenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, basi nifuateni mimi Mtume sallallahu alaihi wasallam, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala itakuwa amewapenda. Maashara alhadhirin, yote haya tuyaeleza, tumalize tu na wasia wa mwisho kwamba inshallah Rabiul Awwal itatupata, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe uhai na uzima na umri wa taa inshallah taala, tuweze kuipata Rabiul Awwal, tuweze kufurahika na mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lakini ikiwa mazazi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam twafurahika tu kwa kupiga matari na kwa kusoma kasida bila kufuata yale maamrisho anayotuamrisha nayo na kukaa mbali na makatazo anayokataza nayo, takuwa bado hatujamfurahikia Mtume sallallahu alaihi wasallam. Maana ya hadhara za Maulid, maana ya hadhara za Maulid ni kufurahika na Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni kumsifu Mtume sallallahu alaihi wasallam. Baada yake ni kutukua zile shamail na tabia ambazo kwamba takuwa zimeelezwa katika hadhara kama zile, tuwe na sisi ni wenye kujiiga nazo. Allah Allah na swala, Allah Allah na swala za nawafil, swala za sunna, Allah Allah na kufunga, Allah Allah na kuamiliana na watu kwa uzuri. Haya ndio mambo yanayomfurahisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, si kupiga kitari na kigoma peke yake. Haya tuyafanye, na haya pia ni mada nyingine ndefu, na waqul bifadlillahi wa birahmatihi fabidhalika falyafrahu, na ni amri kutoka kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwamba tumfurahikie Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa kila namna ya furaha ambayo kwamba twaweza, ambayo kwamba haijapita mipaka na misingi ya Kiislamu, tufanyeni inshallah taala. Lakini tusisahau pia al-ibratu la fil madih bal al-ibratu fil ittiba', kwamba muhimu kwamba hizi malengo makubwa katika maulid si zile qasaid peke yake na kuimba na kumsifu, si hilo peke yake, la, na bali pia kumfuata, tuweze kumfuata katika mambo yake na maamrisho yake na kukaa mbali na makatazo yake, kama tulivyosema kwanza kwamba hunu ni wasia usikum wa nafsi. Mimi pia insha Allah taala Mwenyezi Mungu atufanyie sahali ndia yetu ya kumpata yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, atuongoze katika ndia ya haki Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, atuongoze katika ndia ya sawa, atuepushie na balaya. Na hiyo inshallah mvua ya El Nino tuambiwa yaje, inshallah isiwe ya El Nino, iwe ni ya baraka insha Allah taala. Tunali mambo mazuri, tuweze kupata mazao mazuri. Mambo yetu economy ni hii inayo tunaonesha, kila tukiendelea mbele hatujui kesho tutaamka tutatangaziwa kitu gani. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atutengeze nyoyo zetu tupate kuitengeza maisha yetu na sisi. Kwa haya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala tuwafikie, atupe ilmu na amali na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atupe na husnul khatima. Inshallah baada al-adhan itakuwa ni daur ya al-akh Muhammad mpaka swala ya saa 2 inshallah taala.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala sayyidina rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa man wala. Amma ba'd, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alotuneemesha na mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kama anavyosema yule mmoja katika al-arifina billah Sidi Abil Hasan Shadhili katika moja katika swala zake amweleza Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Amaddahu bihayatihi fa ahya wa amaddahu bibaqaihi fa abqa. Yani Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemsukuma kwa madad za uhai wake Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamfanya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam naye pia yuhai. Na haya utayaona katika sharia na utayaona katika mafundisho kama yalivyotajwa hapa. Aulizwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi sahihi kuwa mata kunta nabiyan, ulikuwa lini mtume wewe ya Rasulullah? Aulizwa na sahaba wake, asema kuntu nabiyan wa adamun munjadilun fi tinati, mimi ni mtumi na Adam bado amefinyangwa katika ule udongo wake, hajaumbwa kamwe akawa katika shepu ile ya mwanadamu, mimi ni mtumi. Wale wenye kukata wasotaka kumpa cheo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, au tukiwa na husnu dhanni bado hawajakielewa cheo cha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wakakata wakasema kana nabiyan fi ilmi llah, yani alikuwa mtume katika ilmu ya Mwenyezi Mungu. Naam, alikuwa mtume katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, lakini Adam pia alikuwa mtume katika ilmu ya Mwenyezi Mungu, ama hakuwa mtume katika ilmu ya Mwenyezi Mungu? Lakini hii ni khas kwake sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Basi na namna hiyo hiyo yataqallabu min sulbin tahirin ila rahimin tahira, Mwenyezi Mungu yuwatembea katika migongo ya waliowema waliosafi, akiingia katika vizao waliowema waliosafi kutoka kwa Adam mpaka kwa babake na mamake. Na mshangao ni mwingine ni kwa watu ambao kwamba wana lazima kuwatia doa na kuwatia katika makosa wazazi wake Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa akali ya akali, hata hutaki kusema wao kuwa wameamini au kuwa wao walikuwa katika aqida ya sawa. Mwenyezi Mungu asema kuwa hawaadhibu watu mpaka awatumilizie mtume. Kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani, wama kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim, na katika aya nyingine kwa Mwenyezi Mungu hakuwa hawaadhibu kaumu yoyote mpaka awatumilizie mtume. Basi utaona wao wasema wale walioishi kabla ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wao wasema wale kuwa ni watu hawatoingia motoni, ni watu ni ahlul fitra, wako katika fitra. Basi mbona babake na mamake mtume si wao waliishi wakafariki kabla ya mtume? Wasema isipokuwa wao, kwa sababu imekuja hadithi. Itakuwa ni inadi gani ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuwawacha watu wengine wote wakawa ni ahlul fitra, akawashika tu wazazi wa mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akasema nyinyi ni lazima muingie motoni. La, na maneno katika haya ni marefu sana. Ulama kwa mfano Alimamu Suyuti amealif kitabu Tanbihul Ghabi fi Najati Abawai Nabii, kumtanabahisha mjinga mpumbavu kwa lugha kali. Kitabu jina lake ni hilo, Tanbihul Ghabi, kumtanabahisha mpumbavu juu ya kuokoka wazee wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Basi utaona mpaka wazee wake wamepata kuokoka kwa ajili yake, na wale walokuja kumlea baada yake kina Sayyida Halima radhiyallahu anha, kama tulivyoelezwa hapa. Sayyida Halima wakati wa kwenda kuwachukua watoto Makka, kile kipando chake yule punda wake, kwa akienda tu na baghla, ni punda tu, kwenda kuwachukua watoto kule Makka, alikuwa ni punda dhaifu. Akaenda akakosa wa kuwachukua mpaka akamchukua kijana huyu yatim ambaye ni Mtume sallallahu alaihi wa sallam. Basi wakati wa kurudi kwao, wale wanawake wengine wasimulia, wasema yule punda wake ni kama ametiwa tabo, kwa lugha zetu za kisasa, ametupita sote. Yani ule uhai ambao kwamba Mwenyezi Mungu ameusukuma ndani ya Mtume sallallahu alaihi wa sallam umeingia katika sila mpaka kwa yule kipando, amekuwa yuenda ataka kufika kule anapokufika.
Mpaka Halima asema wale wanawake waniambia mimi, ya Halima, tusubiri na sisi, umetuchokesha wakati wa kuja kwa upole wako na upole wa kipando chako, sisi twenda, wewe uko nyuma mpaka tukusubiri. Sasa hii twarudi pia watuchokesha kwa punda wako kwenda mbio mpaka tumfuate. Sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Utaona ule uhai wake umeingia mpaka kwa wanyama, na kwani hatujui hadithi zinazosimuliwa za kikogo cha mtende kuzungumza naye na kulia kwa sababu yake. Kwani hatujui hadithi za nyuki kuzungumza naye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ama yule ngamia alokuja kumshtakia yeye sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Yote haya yuayaweka Sayyidina Abi Hasan Shadhili katika maneno yake. Alhamdulillah, twamshukuru Mwenyezi Mungu aloufungamanisha uhai wake akausukuma ndani ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, akamfanya yuko hai. Mtume sallallahu alaihi wasallam mpaka sasa yuko hai, na madhara na hasara ni kwa wale wanaoitakidi kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hayuko tena hai, wakakata sila baina yao na Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Na haya yako katika azman zote, wala hakuna shaka baina ya masahaba na tabi'in na ulama. Anakuja mmoja katika masahaba, Sayyidina Bilal ibn al-Harith al-Muzani, kama inavyonukuliwa katika Fath al-Bari cha al-Imam Ibn Hajar al-Asqalani, ambacho kwamba ni sharhi ya Sahihi al-Bukhari, akisherehesha hadithi ya swala ya mvua, asema baada ya kufa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuja sahaba huyu Bilal ibn al-Harith, akaja kutoka badia, na yeye alikuwa akiishi mashambani, akaingia mpaka msikitini kwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Hakuzungumza na mtu, akasimama kaburini kwake, na alikuwa amekufa amezikwa, akazungumza na Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamwambia ya Rasulullah, akiwa yuwafahamu kuwa ni yeye Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alowaambia hayati khairun lakum wa mamati khairun lakum, uhai wenu ni khairi kwangu mimi, uhai wangu ni khairi kwenu nyinyi, kwa sababu tuhdithuna fayuhdathu lakum, nyinyi mtazua mambo, mimi nitaletewa wahi, utawaambia yale mlioyafanya ni sawa au ni makosa. Awambia pia wa mamati khairun lakum, na pia kufa kwangu ni khairi kwenu nyinyi, kwa sababu tu'radhu alayya a'malukum, amali zenu naoneshwa mimi. Na amal ni neno ambalo kwamba ukitaka kulihusisha kwa maana ni amali, yani hizi tunazofanya amali za sawa. Ama upana wa amali ni matendo yote, kitendo chochote ambacho kwamba mwanadamu atakifanya au kitu chochote kinachofanyika katika lugha ya Kiarabu chaitwa amali. Kwa hivyo Mtume sallallahu alaihi wasallam yuaoneshwa matendo yetu, ikiwa ni ya sawa, ni ya kombo, ikiwa ni ya biashara, ni ya kila kitu. Wameyapanua maana ulama kuwa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam yajua hali zetu. Basi Sayyidina Bilal ibn al-Harith huyo akasimama mbele ya kabri ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia ya Rasulullah, pamoja na aqida kuwa yuamsikia Mtume sallallahu alaihi wasallam, pamoja na aqida kuwa yuko hai Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu yeye ndio aliyosema katika hadithi sahihi, al-anbiya'u ahya'un fi quburihim yusallun, manabii mitume wako hai ndani ya makaburi yao wanaswali. Na yeye ndio alosema marartu bi Musa lailata usriya bi, nimepitishwa karibu na Musa, yani karibu na kabri yake, usiku ambao kwamba nilipelekwa al-Isra wal Mi'raj, faraaituhu wa huwa qa'imun yusalli fi qabrihi, nikamuona na yeye amesimama yuwaswali katika kabri yake. Hadithi sahihi. Bali yasema walau kuntum hunaka la araitukumuhu, lau mungekuwa pale na mimi ningewaonesha Musa yule pale. Yani ni mambo si majazi wala sikuota, ni mambo hakika. Sayyidina Musa huyo hapa yuwasali, mungekuweko na mimi pale ningewaonesha. Basi Sayyidina Bilal huyo akamwambia, ya Rasulullah, mimea imeharibika, mifugo wamekufa, njia zimekatika, fastasqi li ummatik, waombee mvua umma wako ya Rasulullah, na yeye amekufa.
Basi akenda kama inavyoelezewa inavyosimuliwa katika Fathul Bari, akamuota Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, nenda kwa Umar ambao ndio alikuwa khalifa wakati huo, umwambie mwenye Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa kufupisha, yukuamrisha ufanye salatul istisqa. Akaenda akamwambia Sayyidina Umar. Tumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe na sisi imdad, usukumo kutoka kwa maisha ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, tupate kustafidi naye na tupate kuhuika kwa uhai wake mpaka siku ambayo kwamba sisi uhai wetu utakatika, na uhai wetu katika hatuna uhai baada ya hapo, si kama wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tumezungumza na kwa hakika tumekuja kupata faida, si kuleta faida wala fursa adhima wala nini. Na lau tungetaka fursa adhima tulikuwa naye hapa Said Habshi bin al-Habib Alwi Jamalil, hiyo ndio fursa adhima insha Allah taala. Sisi kama tunaopenda kustafidi hapa tungependa kustafidi kutoka kwake pia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe ilmu na amal na nia na ikhlas, atupe fi dunya hasana wa fil akhirati hasana, atuepushie na moto. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
ربنا انفعنا بما علمتنا، رب علمنا الذي ينفعنا، رب فقهنا وفقه أهلنا وقرابات لنا في ديننا.